Mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV, tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini, huko Qatar ambako jeshi la waasi wa M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pamoja na serikali ya Jamhuri ya Rwanda wameweza kukutana tena ili kumradi wapate kuleta suluhisho ya vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bado mazungumzo inaendelea huko Qatar ikisimamiwa na mshauri wa Rais Donald Trump ambaye ni rais wa Umarekani aitwaye kwa jina la Boulos, ameweza kusimamia katika tena mazungumzo hayo ya huko Qatar, huku M23 ikidai kuwa ya kwamba wanahitaji serikali ya Kongo ipate kuwapatia mamlaka aidha utawala wa kuweza kutawala East ya Kongo muda wa miaka 8, huku M23 wakidai hivi. Mkataba ambao uliosainiwa huko Washington unaeleza kuwa ya kwamba katika eneo la Doha ambako wameweza kwenda kukubaliana pamoja na M23, wamesema kuwa ya kwamba Rwanda inashutumu Kongo kuwa ya kwamba wanaweka wanajeshi ambao ni waasi wa Rwanda ambao wanaitwa FDLR ili wapate kupindua serikali ya Rwanda, huku Marekani ikiwaambia kwamba Rwanda wanajua ya kwamba watu ambao wako katika maeneo ya huko Kongo ambao ni FDLR unadai kuwa Rwanda ndio waasi wao ambao wanaotaka kupindua serikali ya Rwanda. Wanasema kuwa ya kwamba ni watu kwamba wanaweza kuenea 1500 na watu wao wamesema kuwa ya kwamba wako tayari kuweza kurudia nchini mwao huko Rwanda. Na tusalie katika mji wa Uvira, mpenzi mtazamaji, ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuhimiza wazalendo wote wapate kuorozeshwa majina yao na ili wapate kujua idadi ya wazalendo ambao watakaoorozeshwa katika serikali ili wapate misaada mbalimbali ikiwemo chakula pamoja na madawa na pamoja na ile kidogo ya fedha ambayo serikali itakwenda kuandalia. Kama gisi unavyoendelea kuona hapa, mpenzi mtazamaji, huyu ni jemedari mkubwa anayesimamia kwa kundi la wazalendo la CNPSC aitwaye kwa jina la Jenerali Amuri Yakutumba, ambaye akiongozana na mwenziwe kwa jina la Foka Mike ambaye alikuwa akitumika katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuona nchi yake imevamiwa, akaondoka katika hiyo posti yake na kujiingiza katika wazalendo ili apate kukomboa nchi yake. Wameweza kuongozana na Mheshimiwa Amuri Yakutumba kwa ajili ya kuweza kuorozesha wazalendo wote ambao wanapatikana jimboni Kivu ya Kusini, huku operation nyingine zikiendeshwa na baadhi ya wengine makamanda ambao wanasimamia maeneo ya Front huko maeneo ya Katogota na maeneo mengine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kuweka maoni yako hapo, iwepo kama je, ni kweli serikali imeamua kuwasaidia wazalendo hivyo kuwapatia chakula na bidhaa mingine, aidha ni mambo mengine ambayo hatujui sisi raia, lakini wamehorozeshwa kama gisi Amuri Generali alivyosema ya kuwa ya kwamba serikali inasema ya kwamba wameorozeshwa ili wapate kusaidiwa kwanza chakula na mengine yatakuja baadaye, atujue ya kwamba watapata fedha aidha watafanywa vipi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kuweka maoni yako hapo ili tupate kuwa sambamba katika mjadala huu wa siku ya leo ambao ni uchambuzi wa siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana na vita vinavyoendeshwa baina ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la FARDC pamoja na wazalendo wanaowaunga mkono FARDC mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tusalie katika nchi ya Kongo, mpenzi mtazamaji, uongozi wa kanisa Katoliki nchini Kongo unaolenga kwenye upande wa elimu ya shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari wamekataa kuorozesha wanafunzi wenye mimba hasa kwenye shule za msingi ikiwemo darasa la 6 la shule la msingi na zile za sekondari. Je, mpenzi mtazamaji, huku wewe unasemaje kuhusiana na hili? Je, ni swala mzuri ambalo uongozi huu umeweza kuchukua aidha ni vipi? Kwa hiyo tunaomba upate kuweka maoni yako hapo. Wengine wanadai kwa ya kwamba mwanamke aidha binti akishakuwa mimba kwenye shule hafai tena kusoma kwa sababu atawafundisha wengine wapatwe na mimba. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kuweka maoni yako hapa, iwepo kama wazazi ambao wameweza kupeleka au watoto wao shuleni ili wapate kusoma na kusikia kwa ya kwamba wana mimba hawawezi kusoma. Je, hilo unaona hilo swali au wanafunzi wenye mimba watakubaliana nalo pamoja na wazazi wao ambao wamewatuma shuleni?
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kuweka maoni yako hapo ili tupate kuifanyia kazi. Na taarifa yetu kuu ya mwisho katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ni siku hizi za usoni ambazo zimepita huko Kinshasa, ambaye aliyekuwa msimamizi wa kundi lote la jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika uongozi wa rais mstaafu Kabila Kabange aitwaye kwa jina la Christian Tshiwewe alitaka kuipindua serikali ya Tshisekedi kwenye madaraka, lakini kwa bahati mbaya aliweza kushikwa hadi mpaka sasa yuko katika vyombo vya usalama ili apate kueleza maelezo zaidi, na ikiwepo ikibidi atahukumiwa kadiri ya gisi katiba ya nchi inavyosema. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tumekwenda kutamatisha habari yetu ya siku ya leo kuhusu uchambuzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yako ya Alobo Vibes TV, naomba ubonyeze alama subscribe, kisha utagonga alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kucomment, kushare na kulike, na upate kuwasambazia wengine wapate kujua kile ambacho kinachoendelea, mpenzi mtazamaji, katika chaneli yako pendelevu ya Alobo Vibes TV. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza na unataka kuweka maoni, mpenzi mtazamaji, naomba upate kugonga alama ya emoji ya bendera ya mahali ambako unakopatikana, mpenzi mtazamaji, ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa maeneo gani. Haijalishi uko Tanzania, haijalishi uko Burundi, haijalishi uko Kongo, haijalishi uko hata nje ya nchi, hata nje ya bara la Afrika ikiwemo Marekani pamoja na Australia pamoja na maeneo mengine, upate kuweka alama ya emoji hapo mpenzi mtazamaji, ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa maeneo gani. Ni mtangazaji wako kabisa maridadi anayekuletea habari motomoto ambazo hazina hitilafu yoyote, ambazo ni za ukweli kabisa. Naitwa kwa jina la Jacob Daniel Pascal, naye kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tupate kukutana na wewe katika kipindi kingine ambacho kitakachokujia muda sio punde. Kwa hiyo ukae mkao wa kula ili tupate kukuletea habari nyingine ambazo tutakazozipata, mpenzi mtazamaji, ili tupate kujuza kile ambacho kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chao.